Licha ya uchaguzi mkuu kukamilika na uamuzi wa mahakama Septemba, siasa bado zinaendelea. Mwaka unatarajiwa kuanza na chaguzi ndogo tarehe 5 wiki hii. Wenyeji wa Elgeyo Marakwet wataelekea debeni kumchagua seneta mpya baada ya Kipchumba Murkomen kuteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Garissa mjini pia watapata fursa ya kumchagua mjumbe baada ya Aden Duale kuelekea katika wizara ya ulinzi. Na baada ya Alice Wahome kuelekea katika wizara ya maji, wakazi wa Kandara watapata fursa ya kumchagua mjumbe mpya. Wakazi wa wadi ya Shela huko Lamu pia wataelekea debeni kumchagua mwakilishi wadi. Muungano wa Azimio pia unatarajiwa kuzidisha vita vyake dhidi ya serikali ya Ruto. Azimio ikipinga baadhi ya maagizo yaliyotolewa na Ruto, ikiwemo masuala ya GMO na hali ngumu ya maisha. Raila akiwa amepata msukumo kutokana na barua ya Rais Ruto kwa maspika wa bunge, anatarajiwa kuanzisha tena mchakato wa BBI.
The chair of PPLC.
Tume ya IEBC ambayo imekuwa ikitathmini jinsi ilivyotekeleza uchaguzi uliopita inatarajiwa kutoa ripoti yake tarehe 10 mwezi huu. Tarehe 17, Wafula Chebukati, makamishna Boya Molu na Abdi Guliye wanatarajiwa kuondoka afisini wakiwa makamishna wa kwanza chini ya katiba mpya kushuhudia chaguzi mbili kikatiba.
I feel good. I feel I've made my contribution to the institution of the IEBC and to strengthening democracy in this country.
Rais anatarajiwa kuchapisha rasmi majina ya kamati maalum itakayowateua mwenyekiti na makamishna wapya wa IEBC. Hii ni pamoja na wale watakaochukua nafasi za naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya waliojiuzulu kufuatia kuundwa kwa jopo linalochunguza utendakazi wao wa uchaguzi wa Agosti 9. Hatma ya Irene Masit imesalia mikononi mwa jopo hilo. Tayari mapambano kuhusu tume hiyo yameonekana, Azimio ikishutumu Ruto wakidai analenga kuwa na tume itakayompendelea katika uchaguzi wa mwaka wa 2027.
All political actors of note will actually do the same. No one wants to be a political actor and they are not influencing. Political parties wherever they are, and every political actor is quite keen on ensuring that they are able to influence every policy, every appointment, even for independent bodies. That is what political parties are doing.
Mswada wa kubadili wale watakaopewa jukumu la kumchagua makamishna wa tume hiyo pia umeonekana kuleta tumbo joto katika pande zote mbili za kisiasa.
Professionalize the selection panel a little bit so that it has got all the reflection of what is required to bring up people of the caliber of commissioners that go to IEBC. That's what the changes in parliament look like.
Aidha, uwezekano wa Azimio kustahimili umoja wao, ikizingatiwa kuwa Rais Kenyatta ambaye ndiye mwenyekiti wa muungano wa Azimio anatarajiwa kuondoka kabla ya Aprili mwaka huu na kuacha muungano huo mikononi mwake Odinga, inatarajiwa kuwa gumzo mwaka huu. Tayari muungano huo umekumbwa na mizozo, Odinga akikabiliwa na msukumo wa kujiondoa kwa siasa, huku urithi wake ukiwa umechacha ndani ya chama cha ODM. Odinga hajaelezea bayana iwapo atawania urais tena ifikapo mwaka wa 2027, jambo ambalo limeanza kuleta kiwewe ndani ya muungano wa Azimio. Chama cha Wiper kinasisitiza kuwa Kalonzo ndiye anapaswa kuchukua usukani ndani ya muungano.
As sure as the sun rises from the east and sets in the west, Raila Odinga will be on the ballot in 2027. That is foregone conclusion. Yeah, his people are already preparing for 2027, and it will take a miracle. Of course, miracles do happen.
Tunataka Kalonzo asimame kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kalonzo ameunga mkono Raila mara nne sasa. Hii muhula imepita ilikuwa mara ya 4. Na hatuoni vile sasa atakuja tena kusema anaenda tena kuunga Raila mkono kama rais wa Kenya mara ya 5.
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.